Ni nini dem ashai kufanyia hadi ukakasirika naye ukasema tu dem ni kienyeji?
Moto texting, moto texting.
Ah, kitu demu aliyaifanya.
Mm.
NILIMWAMBIA ANIPEE backshot.
Hey! Hey!
Demu analala.
Akupe?
Backshot, alikuja kejani mesh.
Eh. Eh.
Amwambia nipe backshot. Alafu anaweza anafanya aje?
Eh.
Analala kwa kitanda.
Mwanaume ambayo mi sipendi.
Hello, hello guys. Welcome back to my YouTube channel. It's called Kingsley TV99 and today I'm here with
Kenya Rayvanny.
Umbwa mimi.
So today tuko na maswali zako hapa kiasi. Nasikia wewe ni msanii.
Yeah, mimi ni msanii.
Wewe uimba nini?
Yeah, like Rayvanny.
So leo nataka uniambie vitu umevaa. Kwanza nataka tufanye drip check.
Drip check.
Tuanze na nini?
Eh, na leo venye nimejivaa vibaya.
Mafi.
Ati umevaa vibaya?
Wallahi.
Wase huyu msee amevaa vibaya kweli?
Wallahi, sijavaa.
Ai.
Lakini tunaweza angalia tu, sijavaa.
Hujavaa bado?
Sijavaa.
Ati Luku anasema hajavaa.
Sijavaa.
Hujavaa.
Yeah.
So tuanze na nini?
Hey, unadai kwanza na nini? Unaona unaanza na nini?
Tunaweza anza na maybe nywele.
Aha.
Ni locks ama ni?
Hizi ni locks.
Ni locks.
Yeah.
Uli make na how much?
Ah, yeah, cheap. Only 10K.
Ish. It's you. Kwani tutakuweza?
10K.
Yeah.
Ndio unasema cheap?
Yeah.
Okay, acha tukuje kwa earrings.
Ah, hii links nilishika 3K.
3K. Msee una do.
In God.
Ni God.
Yeah, it's God.
Na tisho? Ah, hii inaitwa flannel, si ndio?
Ah, hii. Eh, hii ni flannel bro. Usisahau.
Flannel na ilikuja pamoja na vest.
Eh, hizi zilikuja mbili, zinakujanga zikiwa mbili.
How much?
Ilikuwa $250.
Wa.
Alafu belt.
Belt. Hey. Belt.
Belt ni how much?
Naweza kulipia rent bro.
Wow, wase unasikia belt yake inaweza kulipia rent.
Eh.
Hey, ni how much hivi?
15.
15K.
Yeah.
15K.
15 G's.
Hebu inua hivi wase waone.
15 G's.
15 Gs. Trouser.
Cheap.
How much?
Only 4 G's.
4 Gs.
Yeah.
Msee una do.
Hey.
Ah, kiatu?
Actually my shoes si hizi za Kenya zenye mnauziwa.
Uongo, uongo, uongo. Hiyo ni uongo bwana.
Hizo umebuy wapi?
Hii kiatu imekuja na ndege yenyewe.
Wa.
Wapi huko?
Ukiconvert imetoka majuu UK.
UK.
Yeah.
Uliship na nini?
Hii ilikuja by the way, imekuja na nini? Airways.
Airways.
Yeah.
Oh, that's nice. So another question. Unaweza believe, ushai believe, ushaika chini ukafikiria msee ni kienyeji?
Mshe ni kienyeji. I don't think so. Sidhani lakini kienyeji iko.
Like,
Iko. Eh.
Nitakuchapa kumbavu zako wewe.
So unaweza believe msee ni kienyeji?
Eh.
According to wewe, hebu ni describe kienyeji anakaaje?
Kienyeji ni hawa wazee wenyewe kwanza tukuje kwa maboshal. Unapata mtu amevaa nguo imeandikwa Tetema.
Atitetema.
Hizi ma zimeandikwa sijui TikTok. Hizo ni nini mzee unavaa? Hizo nini unavaa? It's TikTok. Uko hapi imeandikiwa nguo yako ya TikTok. No. I can't do that.
Wewe uweze vaa nguo imeandikwa Tetema ama Gen Z?
Siwezi vaa. Mbona iandikwe jina? Why? Gen Z unaona mtoto ni haiyazi. Eh.
Nini ingine inaweza show msee ni kienyeji?
Ah, tukuje kwa madem. Hey, kwanza kuna mademu au ni bo. Ama dem over dress full, alafu iko na slit hadi hapa. Udem ni kienyeji sana.
Ni nini dem ashai kufanyia hadi ukakasirika naye ukasema tu dem ni kienyeji?
Mbwa mimi.
Ah, kitu demu aliyaifanya.
Mm.
NILIMWAMBIA ANIPEE backshot. Demu analala.
Akupe?
Backshot, alikuja kejani mesh. Amwambia nipe backshot. Alafu anaweza anafanya aje? Analala kwa kitanda.
Guys, nataka mniambie nyinyi according to nyinyi msee kienyeji ni msee anakaaje? Yeye ashatuambia zake, na sasa nataka utuambie kwa comment section. And don't forget to subscribe and share. Thank you.
Unaona?